Yo, what is good, what is poppin'? It's your girl Mama Ninja aka Pure kwenye taarifa.com. Na leo tuko pamoja kwenye Eyes Info Test. Nitakupa story mob ambazo zimehappen pande za USA pamoja na nje ya USA. Justin Bieber ametumika kama mhusika mkuu kwenye video ya DJ Khaled pamoja na Drake, mtu mzima Drake kama mhusika mkuu. Unajua kisa ambacho kimefanya mpaka Justin Bieber ahusike ni swala zima la corona, ndio limefanya mpaka mtu mzima Justin Bieber kuhusika kwenye video hii hapo. 2020 umeendelea kuwa mwaka mbaya sana kwa mtu mzima R. Kelly superstar wewe unajua. R. Kelly bwana yuko jela, na kama sasa hivi ilikuwa DC kilichomtokea jela, amepigwa bwana, na imeelezwa alikaribia kuchomwa na kitu cha ncha kali kichwani. Kwa hiyo sasa hizi R. Kelly yupo katika hali mbaya licha ya kukosa dhamana na kuomba kutolewa kwa sababu ya maambukizi ya corona. Wiki iliyopita taarifa za kutoka Victoria mjini Chicago zinasema mwimbaji mkongwe R. Kelly ambaye anashikiliwa hapo wakati akisubiri kesi yake ya unyanyasaji wa kingono alivamiwa na kushambuliwa vibaya na wafungwa wenzake akiwa gerezani. Sasa kwa mujibu wa taarifa mpya kutoka mtandao wa Page 6 umeripoti kwamba mfungwa huyo akutwa akimkanyaga kichwani R. Kelly na baada ya hapo kutaka kumchoma na kalamu, lakini walifanikiwa kumzuia. Kwa hali hiyo, mwanasheria wa R. Kelly Steven aliomba mahakama kumwachia mteja wake kwa dhamana kwa sababu tayari ishaonekana kule kwake sio pazuri. Raia bado wana hasira na R. Kelly kutokana na zile skendo zake za kunyanyasa kingono mabinti wadogo. Hatujui kama ni kweli amefanya au sio kweli. Juzi bana alikuwa anasikiliza kipindi cha Miss Moni pamoja na Paul, wakawa wanazungumzia swala zima la kuachana. Nani unaniachaje? Unaniachaje? Unajua? Sasa hii hapa imemkuta mtu mzima Dr. Dre pamoja na mke wake Nicole wameachana hivi karibuni. Sasa unajua wameachanaje? Sawa, umenipa talaka fresh, lakini kuna zile mali ambazo tumetafuta wote. Achana na zile mali ambazo tofauti wote tukagawana, lakini kuna zile mali ambazo wewe kama baba unaenda kuingiza kuona kupiga zile pesa za hapa na pale kama child support. Sakata la ndoa la Dr. Dre pamoja na mkewe Nicole Young limeendelea kuchukua picha kubwa sana kutokana na mambo ambayo Nicole ameyafanya sasa na kuamua. Nicole ametaka mume wake Dr. Dre amlipe kiasi cha bilioni 4.6 za Kitanzania kila mwezi kama ni msaada, yani child support. Lakini mbali na hiyo, Nicole ametaka Dr. Dre alipe fidia au kiasi ambacho Nicole aliwalipa mawakili wake ni sawa na bilioni 11.6 za Kitanzania. Nicole na Dr. Dre wamebahatika kupata watoto wawili. La sasa hivi bado wapo katika sakata la kutaka kuachana, lakini sawa wanaweza kufanikiwa kuachana, lakini lazima Dr. Dre afanye hivyo kama child support. Wakati rapa Gucci Mane akisherehekea kukaribia kupata mtoto yeye na mke wake Keyshia Cole, lakini sasa hivi imekuja kutokea habari mbaya sana kwake kwa sababu anahusishwa na habari za mauaji. Tunamfahamu Gucci Mane ni rapa ambaye aliendaga jela zamani na alitoka, lakini baada ya kutoka jela alikuwa ni mtu mwema sana, hakuwa na tabia za ajabu. Lakini saa hii hapa imekuwa ni time mbaya sana kwake kwa sababu amehusishwa na mauaji. Rapa Gucci Mane ametajwa kwenye sakata la mauaji pamoja na msanii wake Foogiano. Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwenye vyanzo mbalimbali, Gucci Mane pamoja na msanii wake huyo ametajwa kwenye sakata hilo la mauaji mara baada ya shambulio la risasi kutokea kwenye tamasha lao mjini South Carolina miezi michache iliyopita. Tamasha hilo lilihusishwa show ya Foogiano pekee ambaye iliisha kwa milio ya risasi na kuua watu wawili na wengine 8 kujeruhiwa. Miongoni mwa waliofariki ni mwanamke mwenye watoto wawili, Mikyra Berry, ambaye alikuwa amesimama karibu na jukwaa. Sasa Gucci Mane anatajwa kama muhusika wa mauaji hayo kwa sababu yeye ndiye mpromota wa tamasha hilo na pia ni msanii wake. Yani anahusishwa na, sio kwamba yeye ndo ameua, ila amehusishwa na swala hili kwa sababu yule Foogiano ni msanii wake na yeye ndo alikuwa promota wa tamasha hilo. Yo, it's your girl Mama Ninja aka Pure Rise. Hii ilikuwa ni Info Eyes Test ya taarifa.com. Usisahau kusubscribe account yetu ili uendelee kupata story mob. Anyway, let's meet next week. Bye bye.